Kwenye maandiko. Haleluya. Nitakuonyesha kwenye maandiko watu waliposema hii inawezekanaje kufa, inawezekanaje kuanguka. Lakini kuna kitu Mungu alichokisema kutoa onyo katika hayo. Kwa hiyo tumeona pia kwamba fedha ni nguvu ya kiroho na Mungu anataka tuwe nayo makini. Sasa fungua na mimi mistari michache michache kabla tujaendelea na hilo eneo la umaskini, kwa sababu tutarudi tutayaweka sawasawa yote. Fungua na mimi kile kitabu cha Mhubiri 7 ule mstari wa 12a. Lakini pia andika Mhubiri 10 ule mstari wa 19. Mhubiri 10 mstari wa 19, mstari maarufu sana hii tunasoma kila siku. Lakini pia Zaburi 105 ule mstari wa 37. Lakini pia Zaburi 105 mstari wa 37. Lakini pia andika Mathayo 6 mstari wa 24. Tunataka tukimbie sana, tuna mambo mengi ya kusema na kufanya, kwa tutakimbia sana. Mhubiri 7 mstari wa 12a. Tusome hiyo Mhubiri 7 mstari wa 12a. Mhubiri 7 mstari wa 12a. Mhubiri 7 mstari wa 12a anasema, kwa maana hekima ni ulinzi. Sasa kumbuka, inua kichwa chako kwanza. Kumbuka tulichosema jana, zile nguvu za kiroho. Kumbuka nguvu mojawapo tuliyoitaja kwamba ni nguvu ya kiroho, tulisema ni hekima. Tukasema kosa kila kitu, lakini usikose hekima. Na ndivyo Biblia inavyosema. Katika kila kitu ulichonacho anasema jipatie hekima. Kwa hiyo hekima ina uwezo wa kuleta ulinzi kwenye maisha ya mtu, ikamfanya mtu awe salama. Anaongeza kitu kingine, anasema kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na hiki tunachokisoma ni neno la Mungu, ni wazo la Mungu, sio mawazo ya watu. Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba kuna namna nyingi ambazo Mungu anazitumia kutulinda. Unaposema Mungu, ninaomba unilinde katika maisha yangu, Mungu unilinde ninapoingia na ninapotoka. Wengi aina ya ulinzi wanayofahamu ni ile kwamba malaika wamekuzingira, wana moto na mapanga, hiyo peke yake. Sasa hiyo ni sehemu mojawapo, na kwa sababu wewe unatafutwa kwenye maeneo mengi, kwa sababu sio kila wakati unatafutwa na wachawi. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu wakati mwingine unatafutwa tu na wakuu wa hili giza ambao wanataka wakupate kwa hekima na akili, hekima za kipepo na kwa akili. Sasa namna Mungu anavyokulinda kwenye mazingira kama hayo, na haya ndio ambayo yanatumaliza kuliko hata wachawi. Mungu anavyotulinda kwenye mazingira haya, nguvu mojawapo anayoitumia kutulinda ni hekima, ni hekima, ni hekima, ni hekima. Unaweza ukawa na malaika wengi wamekuzingira, wanawaka moto, lakini usipokuwa na hii nguvu inayoitwa hekima, shetani atakuweza sana kuliko kawaida. Wale wanaokumbuka wanajua shetani alipokuwa anadili na Yesu, Yesu alimshinda shetani kwa hekima. Alimshinda shetani kwa hekima, hakumshinda kwa kuita moto. Shetani hakumkimbia Yesu kwa sababu ana moto. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa na moto, lakini bado shetani alienda kudili naye. Kwa hiyo acha yale maombi tu peke yake, ile kwamba nitajiombea nina moto basi unatosha, moto huu nilionao natembea nao unatosha. Huu moto hauweki kila mahali. Huu moto una sababu zake. Sasa tungekuwa na muda ningekueleza Mungu anaposhuka kwa moto anashuka kwenye mazingira gani? Na kwa sababu kumbuka, Mungu hashuki wakati wote kwa moto. Tunaenda sawa sawa? Hashuki wakati wote kwa moto. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo anatulinda nayo ni hekima, muhimu ya kwanza. Lakini njia nyingine ya pili ambayo Mungu anatulinda nayo ni kwa kutupa fedha. Kwa kutupa fedha. Kwa hiyo Mungu anapoachilia fedha kwa mtu wake, moja ya kitu ambacho anatarajia ni kwamba kimsaidie kuwa na ulinzi. Kimsaidie kuwa na ulinzi kwenye maisha yake. Kwa hiyo huwezi kukataa fedha na ukaona tu ni kitu cha kimwili, na ndipo shetani anapotuweza sana kutuonyesha hivyo. Ukisoma Biblia yako yote kwenye Agano la Kale, hakuna mahali popote fedha imesemwa vibaya kwa namna yoyote. Ila kwenye Agano la Kale, sasa ukishindwa kutafsiri kwenye Agano Jipya, ukishindwa kutafsiri vizuri, unaweza ukafikiri labda fedha imezungumzwa vibaya kwenye Agano Jipya. Ni makosa sana. Ni makosa sana, na kwa sababu tunashindwa kuelewa vizuri, Nini Biblia ilichokuwa inamaanisha. Ndio maana wanaosoma Biblia wanajua Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya linazungumza habari ya wokovu. Yaani neno wokovu limetokea kwenye Biblia yako zaidi ya mara 84. Zaidi ya mara 84. Lakini neno fedha limetokea kwenye Biblia yako Agano Jipya, sio na Agano la Kale, Agano Jipya peke yake zaidi ya mara 1000. Zaidi ya mara 1000. Sasa kitu ambacho kinatokea mara nyingi hivyo kina umuhimu wake. Tunaenda sawa sawa. Mungu anatuonyesha umuhimu wa wokovu kwamba wokovu ni lazima, lakini huwezi kuacha hii nguvu. Ukitaka kuishi vizuri kwenye wokovu, huwezi kuiacha hii nguvu. Na ili shetani aidhibiti hii nguvu, hata kuja kila siku, kila ukishika hii fedha shetani anakuja kupiga hela. No, kuharibu pesa yako. No. Atahakikisha hili dudu linaloitwa li umaskini linakuwa sehemu yako. Likiwa sehemu yako, hili litadili na pesa yako yote inayokuja mkononi. Shetani ndivyo anavyofanya. Na ndiyo maana Mungu anapotaka uwe na fedha na umtumikie kwa hilo, kitu cha kwanza ambacho Mungu atadili nacho, cha kwanza atakachodili nacho ni hili dudu linaitwa umaskini. Sasa anapodili na hili dudu, Mungu anataka uwe aware, ujue. Kwa sababu usipojua sawa sawa, Mungu anapokuja kukusaidia kudili na hiki kitu hakitakuwa na msaada kwako, kwa sababu hutajua. Tunaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa, kwa kutokujua kwamba okay, hivi hapa Mungu anafanya nini na mimi hapa. Kwa mfano, ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia hivi. Kwa mfano, hii nguvu kubwa niliyoipokea inamaanisha nini? Okay. Inamaanisha nini hii nguvu kubwa niliyoipokea? Wengi wakionaga hizo nguvu kubwa namna hiyo huwa wanaamini kwamba Mungu anataka wakahubiri peke yake, lakini sio kweli. Sio kweli kwamba kuhubiri peke yake ndio utapokea hiyo nguvu kubwa. Tunaenda sawa sawa. Lakini pia ukisoma kile kitabu, ukisoma hiyo Mithali 10, hiyo Mhubiri 10 mstari wa ngapi tumesema? Wa 19 eh? Uko sahihi kabisa. Naomba nisome. Naomba nisome. Tunaenda haraka haraka sana. Anasema hivi: karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Na divai huyafurahisha maisha. Divai huyafurahisha maisha. Anasema na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na fedha huleta jawabu la mambo. Narudia tena, na fedha huleta jawabu la mambo. Hiki tunachokisoma ni kitabu cha hamasa au ni neno la Mungu? Ni neno la Mungu. Na kama ni neno la Mungu, maana yake ni mawazo ya Mungu, si ndio? Ndio maana Mungu unapomsoma, unapoutazama ufahamu wake, anakueleza wazi kabisa kwamba fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, ni creation yake. Na moja ya kitu ambacho Mungu anapotaka kumsaidia mtu wake duniani aishi vizuri, ili uishi vizuri duniani, narudia tena, hakuna namna unaweza ukaishi vizuri duniani usipokuwa na fedha. Hata kama ukiwa na upako mwingi, hakuna namna unaweza ukaishi vizuri duniani usipokuwa na fedha, bila pesa. Pesa ndicho kinachoweza kuamua utamfurahia Mungu kiasi gani. Hatumfurahii Mungu tu kwa sababu amejaa huku rohoni tunanena kwa lugha. No, tunamfurahia Mungu kwa sababu anatupa kila tunachotaka. Biblia inasema anatupa kila tunachotaka ili furaha yetu iwe timilifu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo huwezi kudharau kitu ambacho Mungu anakiheshimu. Huwezi kudharau na kukiona ni cha kawaida kitu ambacho Mungu anakiheshimu. Ndio maana shetani ataruhusu uwe na upako lakini usiwe na hela. Haleluya. Kumbuka nilichosema. Kumbuka nilichosema. Mungu ataruhusu uwe na upako lakini usiwe na hela. Kwa sababu anajua utaangukia wapi usipokuwa na fedha. Anajua tu utaangukia wapi. Ukitaka kupata Mkristo mwaminifu, narudia tena, ukitaka kupata Mkristo mwaminifu, ili huyu Mkristo tujue ni mwaminifu kweli kweli, ni pale atakapopata pesa. Ni pale atakapopata pesa. Hakunaga Mkristo mwaminifu maskini. Hapo hawatapenda wala hawatataka kusikiliza, lakini nakwambiaga hakunaga Mkristo mwaminifu maskini, hayupo. Angalia, sisi tunaamini hivi kwamba tabia ya maskini yoyote, Analipenda sana lile neno la kujishusha, yani najishusha. Sawa eh? Ili Mungu afanyeje? Ukishakuwa maskini uhitaji kujishusha zaidi ya hapo, kwa sababu kuwa maskini manake umeshushwa. Yaani uhitaji kushushwa zaidi ya hapo. Sasa ili tujue kwamba huyu mtu yuko humble kweli, apate pesa. Yaani akipata pesa alafu akawa humble mbele za Mungu, huyu kweli ni mnyenyekevu. Hujawahi kuwa na hela, bado hujafika kiwango cha unyenyekevu. Subiri upate hela, hapo ndipo tutajua kwamba oh, I salute you, huyu jamaa ni mnyenyekevu kweli kweli. Kwani wako wapi wale ambao alikuwa kanisani anashinda masaa yote 24, alipopata fedha kadiri fulani kanakompa 100,000 kwa siku, mnamuonaga kanisani? Haleluya. Yule ambaye ibada mahubiri yakiisha haraka anauliza, mbona mmewaisha ibada kuisha haraka? Leo anasemaje? Mkirejesha dakika 10 tu anasemaje? Unajua humu mjini bwana, pesa ni mali, yani muda ni mali, muda ni mali. Humu ni wapi? Unyenyekevu hauko tena. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Ndio maana unisikilize, unisikilize. Moja kati ya maeneo ambayo Mungu yuko makini na mtu wake anayempenda, makini na mtu wake anayempenda ni kwenye eneo la fedha. Sasa utaelewa kwa nini wanyenyekevu wengi hawana hela. Utaelewa sasa kwa nini watakatifu wengi hawana pesa. Kwa sababu kabla Mungu hajakupa pesa, kitu cha kwanza lazima angalie hilo jambo. Lazima angalie hilo jambo. Okay, anasema hivi, sikiliza, nikusomee kitu kingine tena hapa haraka haraka, haraka haraka. Anasema hivi kwenye kile kitabu cha hiyo Mhubiri hiyo Mithali 6 mstari wa 24, lakini pia okay, hiyo mstari mwingine ngoja nitakusomea baadaye. Hiyo mstari niliyokuambia hapa ngoja nitasoma baadaye. Nikuletee kwanza kitu hapa haraka haraka, alafu tutaona tunakoenda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Sasa kabla hujaanza kudeal na umaskini, kabla hujaanza kudeal na ili dude linaitwa umaskini, narudia tena. Kumbuka kuna maneno Roho Mtakatifu ananiambia wamesikia lakini hawajaelewa. Ndio maana unaona kila kitu sana nasema rudia. Kuna mtu anakuwa hajaelewa. Rudia tena, narudia tena kusema. Tunaenda sawa sawa? Sikiliza. Hautoki kwenye umaskini kwa sababu umeanza kupata hela. Hautoki kwenye umaskini kwa sababu umetengeneza biashara inayokupa hela nyingi. Kwa sababu li umaskini pia lina uwezo wa kukupa hela. Li umaskini pia lina uwezo wa kukupa hela. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tuna wenye hela wengi sana ambao ni maskini. Na ni rahisi sana kujua mtu maskini yukoje hata akiwa na hela. Unajua tu kwa tabia zake huyu, dude linaloendesha maisha yake ni hili dude linaloitwa li umaskini. Unajua tu. Unajua tu. Lakini kuna mtu mwingine ili dude linaloitwa umaskini Mungu alishampa neema ya kulishinda. Ila baada ya kulishinda hajui nini anatakiwa kufanya. Kwa haya yote majibu yako kwenye hili eneo. Tunaenda sawa? Wako wachache sana wa namna hiyo. Wamelishinda lakini hana hela. Bado hana hela. Lakini ukimtazama namna hii, na ndio maana wengi huwa hawaelewagi. Wengi huwa hawaelewi. Unaenda unaongea na mtu unamwambia, unasema, sikiliza, ninaona wewe ni tajiri sana. Mtu wa namna hiyo kudaka kitu cha namna hiyo ambaye hana hata mia, alafu unamwambia wewe ni tajiri sana, sio rahisi sana kupokea na kuelewa kitu ambacho unasema. Sio rahisi sana unless otherwise ukae naye uanze kumpa shule. Kwa nini unamwambia hivyo? Umeona nini? Hapo ndipo atakuelewa. Lakini useme hivi hivi tu, anaona historia yake ilikotoka, alafu unamwambia kitu cha namna hiyo, hawezi kukuelewa. Lakini kuna mtu anaweza kaa yuko vizuri sana, alafu ukamwambia kitu, ukamwambia ukasema, ise wewe naona una hali ngumu sana kimaisha, anakushangaa. Na hali ngumu kimaisha nini wakati ninapata kila kitu ninachokitaka? Kwa sababu wanavyokutazama kwenye ulimwengu wa roho tofauti na tunavyokutazama kwenye ulimwengu wa mwili. Ngoja nikusomee hayo maandiko haraka haraka. Roho Mtakatifu ananiambia, Mithali 3 mstari wa 17.
Mithali 3:17. Samahani wapendwa wangu. Ufunuo, sorry. Ufunuo. Ni Ufunuo 2 mstari wa 9 na Ufunuo 3 mstari wa 17. Naona mithali imenikaa sana kichwani. Ufunuo 2 ule mstari wa 9 na Ufunuo 3 ule mstari wa 17. Naomba nisome kwanza. Ufunuo 2 mstari wa 9. Huyu ni mtu tofauti anazungumza naye, na huyu tutakayemsoma ni watu wawili tofauti. Anazungumza na kanisa, lakini anazungumza na kama anazungumza na mtu. Anasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako. Angalia. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao ya wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Ninajua kwa kukutazama kwa macho ni maskini, lakini nikikutazama ndani hivi wewe ni tajiri. Ili dude ulishalishinda tayari. Anaongea na mtu. Sasa angalia mwingine huyu huku anaongea naye. Hii 3:17. Anasema kwa kuwa wasema, kwa kuwa wasema, ndio yule ambaye sasa unamweleza unasema, ise, ninaona wewe ni maskini sana. Anasema mtumishi ni wa uongo kwa sababu anavyojitazama yuko vizuri, well established. Hili unalolisema unalitoa wapi? Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Sasa inua kichwa chako. Huyu anayeongea naye kwenye sura ya 3 ni mtu ambaye ukimtazama kwa macho ni tajiri, si ndio? Ukimtazama kwa macho ni tajiri, well off, ana kila kitu kwenye maisha yake. Lakini Mungu anavyomtazama anaona dude linaloongoza maisha yake ni hili dude linaitwa liumaskini, ambalo sio muda mrefu, kwa sababu hili lina kawaida, litaleta hofu, litaleta mashaka, litaleta kushindwa, litaleta kuwa uchi na vitu vingine na fedheha za aina mbalimbali. Na mahali linapomkamatia mtu na kumbwaga ni mahali ambapo hakutarajia, na atakapoanguka hainuki tena, unless otherwise ana ujuzi wa hiki tunachokisema. Haleluya, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo hata baada tutakapofanya tukio la kutoka kwenye umaskini ambalo shetani asingependa ulijue na ulifanye, tutalifanya hapa, ni tendo la imani, tutalifanya hapa. Baada ya kutoka, kuna vitu nitakwambia unavyotakiwa kuvijua, alafu tutakamilisha hicho kitu, alafu tuone namna Mungu anavyofanya. Sasa kabla tujaendelea kusema kuhusiana na hili la umaskini, nataka nikuonyeshe hili dude limetoka wapi na kwa nini hili dude ni kazi sana kupambana nalo, isipokuwa una ujuzi. Haimaanishi kwamba ukiwa na Yesu huwezi kulishinda, ila linahitaji maarifa, linahitaji ujuzi, na huu ujuzi uko kwenye neno, hauko darasani kwenye physics na biology na kemia, bali uko kwenye neno. Sasa wengi wanaamini kwa sababu umaskini ni kitu kibaya, wengi wanaamini kwamba umaskini ni shetani aliumba. Umaskini shetani hakuumba. Kwa nini? Kwa sababu nilishakueleza shetani hawezi kuumba kitu kikubwa kuliko yeye mwenyewe. Umaskini ni kitu kikubwa kuliko hata shetani. Umaskini ni kitu kikubwa kuliko hata shetani. Sasa nikuonyeshe asili yake imetoka wapi, ili tunapodili nalo ujue tunadili nalo vipi. Kwa sababu unapodili na umaskini lazima usimame kwenye eneo la haki, uijue haki yako kwanza. Haudili nayo kwa sababu una upako, kwa sababu una Mungu. Kwanza ujue your right standing, wapi unaposimamia. Fungua na mimi ile Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Biblia inasomeka kama ifuatavyo, nisikilize. Biblia inasomeka kama ifuatavyo. Kama hujapata, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Anasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Nimeanza wa 8 lakini ni wa 9 lengo langu. Anasema akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Eden ni eneo la utoshelevu. Ni eneo la utoshelevu lenye uwepo wa Mungu, lenye utoshelevu. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi Kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Na mti wa uzima katikati ya bustani. Ishu ndio inapoanza hapa. Na mti wa uzima katikati ya bustani. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuko kwenye msingi. Sikiliza, sikiliza. Katikati ya bustani, Mungu kwenye bustani kaweka miti ya kila namna yanayotamanika kwa macho, inafaa kwa kuliwa. Kwa hiyo Mungu aliwapa almost everything. Walikuwa kwenye utele, walikuwa na kila kitu walichonacho. Na katikati hapo hapo ya bustani kaweka miti miwili. Kaweka mti wa uzima, tukubaliane sasa. Aliyeweka mti wa uzima ni nani? Vizuri sana. Lakini pia ukawekwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Aliyeweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni nani? Ni Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sasa swali rahisi ni hili, kama kwa Mungu hakuna mabaya, hayo mabaya yalitoka wapi kwenye huo mti? Ngoja nikueleze kitu. Sikiliza. Mungu anapotengeneza Eden, shetani alikuwa ameasi tayari. Anapotengeneza Eden, shetani alikuwa ameasi tayari. Na hakuwa na access na chochote kwenye bustani ya Eden. Hakuwa na access ya chochote kwenye bustani ya Eden mpaka alipofanya uongo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa angalia. Angalia. Huu mti haukuwa ni mti wa mema na mabaya kama wengi tunavyosema. Ulikuwa ni mti wa ujuzi. Yaani mti ambao mtu anapokula unampa knowledge, unampa akili ya aina fulani ambayo Mungu hakutaka mwanadamu awe nayo. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu Mungu anajua yote. Mungu anajua mabaya, anajua na mazuri pia. Ingawa yeye hafanyi mabaya, ila anayajua mabaya. Mungu anajua baya ni lipi, anajua zuri ni lipi, ingawa yeye hafanyi mabaya. Tunaenda sawa sawa? Sasa twende kwenye Kiebrania. Unaposoma Biblia ya Kiebrania, anaposema mti wa mema na mabaya, mti wa mema na mabaya, linatumika neno moja ambalo ni very common kwenye ile mabaya. Twende tu na hako mabaya. Linatumika neno common sana ambalo nitashuka nalo mpaka huku chini alafu utanielewa vizuri. Moja ya neno maarufu linalotumika, linatumika neno resh. Resh. Resh likiwa na maana zifuatazo kwa Kiingereza. Resh likiwa na maana zifuatazo kwa Kiingereza. Kumbuka nakupa historia ya umaskini umetoka wapi na kwa nini hili dude linasumbua dunia. Why? Why liwe powerful kiasi hicho? Why? Hii nguvu linaitoa wapi? Kama Mungu yuko ulimwenguni mote, yani kama vile Mungu anashindwa na hilo dude vile, yani ukiangalia haraka haraka kama vile Mungu anashindwa nalo, kitu ambacho sio kweli kabisa kabisa. Lakini kwa nini huyu ni Mungu wetu anatupenda? Kwa nini watoto wake wengi hili dude linatusumbua? Pamoja na kwamba tunamuomba Mungu, kwa nini tunashindwa kwenye hili eneo? Kwa hiyo reshi ikiwa na maana ya, likiwa na maana ya, kuna maneno mengi ambayo yametafsiriwa kwa Kiingereza. Neno mojawapo lina maana ya, tutatafsiri wote tuone. Neno mojawapo linasema troubles. Anaposema mti wa mema na mabaya, ile mabaya maana mojawapo ni troubles. Troubles kwa Kiswahili tunasema ni nini? Ni nini? Matatizo, si ndio eh? Ni matatizo, si ndio eh? Sawa. Hilo la kwanza, matatizo. Hilo la kwanza, matatizo. Matatizo. Lakini neno la pili lina maana ya, linasomeka hiyo hiyo, neno la pili la Kiswahili limetafsiriwa calamities. Calamities. Calamities ni nini? Majanga, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo unaposema hivi mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni sawa sawa na unasema hivi mti wa ujuzi wa mema na ujuzi wa matatizo, majanga. Tunaenda sawa? Alafu neno lingine Ill, ile ya kuwa mgonjwa, si ndio eh? Ile ya ugonjwa. Kwa tunaweza tukasema ni mti wa ugonjwa. Haleluya. Wa ujuzi wa ugonjwa, wa ujuzi wa magonjwa. Lakini pia neno lingine ni sorrow. Sorrow. Hilo neno resh ni sorrow. Sorrow. Sorrow ni huzuni, ujuzi wa kujua huzuni. Lakini pia affliction. Affliction sijui ni kitu gani, hata mimi sijuagi, sijui ni nini. Affliction hivyo hivyo, tuachane nalo kama linatusumbua. Lakini neno lingine la pili lina maana ya accidents. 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 Accidents ni nini? Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo unaanza kuelewa sasa ajali zinatoka wapi, si ndio? Na zinasababishwa na kitu gani? Ajali za aina mbalimbali. Sasa hii ni ajali tu, yani ni bahati mbaya tu, ni ajali tu. Ndio maana ukienda kwa Wayahudi huwa hawanaga kitu kinaitwa bahati nzuri au bahati mbaya, hawanaga. Hawanaga hicho. Wenyewe wanaamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na sio kwa sababu huyu mtu ana bahati au kwa sababu ana bahati mbaya. No, not like that. Lakini pia accident, lakini pia ina maana ya death, death, kifo, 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 kifo. Sasa haya maneno yote ukiyachukua kwa pamoja upate neno moja ambalo ndio resh. Resh sasa kwa neno moja, resh kwa neno moja limetafsiriwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza limetafsiriwa kama laana. Laana. Tunaenda sawa sawa? Laana. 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 Na maana nyingine ya hili neno resh ambalo sasa tumesema ni laana, neno lingine zuri ambalo ndo maarufu sana ya hilo resh ina maana ya umaskini. Kwa neno moja resh ni umaskini. Kwa unapozungumza habari ya umaskini unazungumza habari ya madude yote yaliyoko huko ndani, yale tuliyoyasema huko ndani, sijui makaramitizi, maajali, mavifo, manini na matakataka yote, wana neno moja linaloitwa umaskini. Ndio maana Wayahudi moja kati ya maeneo wamewini kuliko kawaida ni hili eneo la kudili na hili dude linaitwa li umaskini. Wameweza kudili nalo kwa sababu wanalijua vizuri kiroho ni kitu gani, tofauti na sisi hatujalijua vizuri kiroho hili ni dude gani. Sisi tunafikiri ni kukosa hela tu peke yake, lakini wao wanajua undani wa hili dude. Sasa angalia, hiki kitu Mungu alikiweka pale ndani. Kwa nini alikiweka? Ni hivi. Sikiliza, sikiliza, inua kichwa chako. Hivi unafikiri shetani alipoasi, si unafahamu kwamba shetani alipoasi aliadhibiwa, si ndio? Okay, naomba nikuulize swali. Adhabu aliyopewa shetani alipoasi ni adhabu gani? Ni kutupwa chini? No, sio kutupwa chini. Hiyo ni ajali ndogo, hiyo ni adhabu ndogo sana. Adhabu aliyopewa shetani, alipewa adhabu na Mungu, alipigwa na kitu kinaitwa umaskini. Umaskini ni adhabu aliyopewa shetani. Kwa hiyo umaskini haikutakiwa hata kidogo kuwa kitu ambacho kitakuwa sehemu ya mtu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ndio maana Wayahudi wanaufahamu umaskini kama laana. Umaskini kwao ni laana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo Mungu anawaambiaje? Anawaambia hivi, sikiliza, mtakapokula huu mti, kuna asili ya huyu jamaa aliyopigwa, na nyinyi hicho kitu kitakuwa asili yenu, kitakuwa asili yenu ambacho ni umaskini. Ndio maana walichokipata Adamu na Eva, tunaposema walikufa kiroho. Okay, nini kilichokuwa kinatokea mpaka tunasema walikufa kiroho? Ni kwa sababu walipigwa na umaskini. Nenda kwa Wayahudi, nenda ukaangalie lile neno umaskini, tutaendelea kuliona hapa sio muda mrefu. Umaskini kwa Wayahudi, tafsiri nyingine kwao wanasema umaskini ni kitendo cha kutengwa na Mungu. Umaskini ni kitendo cha kutengwa na Mungu. Sasa sisi wapendwa wa Agano Jipya tumechukua umaskini kama ni sehemu ya kutuunganisha na Mungu, kitu ambacho sio kweli. Na Mungu hakukusudia hata mahali pamoja kuwa umaskini uwe sehemu ya watu wake. Umaskini ni zao La adhabu aliyopewa shetani, ambao sasa shetani anatamani kila mtu na yeye aonje hiyo adhabu aliyopewa, na ndio maana anatumia hili dude kutesa watu. Kwa nini? Kwa sababu ni adhabu aliyopewa. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja watu wa Mungu, nanielewa vizuri? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Haya, hebu rudi tena kidogo nikuonyeshe sasa Wayahudi wenzetu kwa nini wamelishinda hili dude vizuri. Na kwa sababu hakuna namna una uwezo ukaushinda umaskini kama kwanza hujauchukia. Na hauwezi kuuchukia umaskini ipasavyo kama hujauelewa ni kitu gani. Huwezi kuchukia umaskini kama hujaelewa ni kitu gani. Ukiuchukia umaskini kwa kiwango cha kusema sina hela, siwezi kulipa ada za watoto, siwezi kuvaa vizuri peke yake, ukauchukia umaskini kwa staili hiyo, hauendi kokote na wala huwezi kuona product ya kutoka kwenye hili eneo, huwezi kuona kwa sababu hako ni kaeneo kadogo sana kuliko kawaida. Kwa sababu kukosa pesa, unaweza ukakosa pesa hata ukiwa tajiri. Mungu anaweza kaachilia hiyo, kukosa pesa inaweza kusababishwa na vitu vingi mbali na hii kitu kinachoitwa umaskini. Umaskini, watu wa Mungu, ni zaidi ya hilo, na ndio maana Mungu anataka kutusaidia, kwa sababu usipodili na hili dude, nakwambia litakumaliza tu, yani litakumaliza tu, kwa sababu hili dude ni powerful na halina kitu kimoja ndani yake, lina vitu vingi kiasi kwamba kuna mambo utakutana nayo kwenye maisha yako hautajua kwamba ni hili dudu. Yani wewe utafikiri tu ni tatizo tu limenitokea, utafikiri tu ni ajali tu, okay, ni ajali tu imetokea, lakini hujui hiyo ajali imesababishwa na kitu gani. Hujui hiyo ajali imesababishwa na kitu gani, kwa sababu nimekuambia umaskini una uwezo wa kusababisha hata ajali, ajali kabisa ya barabarani kabisa, ajali ya kugongwa na pikipiki, ajali live kabisa, ajali. Umaskini unaweza ukasababisha hicho kitu, na hicho kitu kinaweza kikakutokea saa ukiwa na pesa nyingi. Una pesa nyingi, kinaweza kikakutokea hicho kitu, kwa sababu liumaskini lina uwezo wa kucreate matukio kwenye maisha ya mtu. Yaani taratibu lina create tukio hili. Si una hela tayari? Si Mungu amekujalia tayari, una biashara zako zimesimama. Ina create tukio hili, ina create tukio hili, inaleta tukio hili, inaleta tukio hili mpaka itakapokumaliza. Nitakupa maandiko mpaka litakapokumaliza, na nimekueleza litakapokushia utaamini, na kuinuka kwako kutakuwa kazi sana. Ndio maana nimekufikirisha jana, nimesema jaribu kufuatilia watu waliokuwa na hela alafu wakapoteza hizo hela, wakawa maskini, hawana kitu. Kwa ule umaskini tunaojua sisi, hana kitu. Angalia ni wangapi waliweza kurudi tena kwenye level zao. Jaribu kutafuta, ni akili ya kawaida tu. Wengine tuna ndugu zetu hapa, tunasemaga tu, mjomba alikuwa na hela alafu alikuwa anaringa kweli, watoto wake walikuwa wanajidai kweli, lakini saizi hawana kitu. Okay, kwa nini hawajaweza kurudi tena kirahisi? Why? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Hili ni dude la hovyo. Ni dude la hovyo. Lazima udili nalo, lazima ulishughulikie. Ukiliacha tu hili dude litakufanya kitu ambacho hujawahi kuamini. Okay, tulikuwa mkoa fulani. Kaja familia mmoja, amekuja dada yao mkubwa. Sasa mzee mmoja ameomba sana tukutane nao, alafu ndo sasa anatueleza. Yule dada hawezi hata kusema. Yaani unamuona ni anatia huruma. Alafu anaeleza historia yao. Wanasema baba yao na mama yao walikuwa matajiri sana. Yule mzee anashuhudia, anasema they were very rich. Anasema moja ya biashara walizokuwa nazo, moja ya biashara, sio biashara zote, moja ya biashara waliokuwa nayo, walikuwa na vituo vya mafuta ya kuendeshea mashine, magari na nini, hizi sisi tunaita sheri au tunaita nini, si ndio? Walikuwa nazo zaidi ya 6. Wazazi wamekufa, wamewaachia. Na aliyekuwa anaendesha hizo mali ni huyu dada sasa ambaye tuko naye hapa. Anasema mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Na unaelewa baba yake na mama yake walikufaje? Alinipa hiyo historia walikufaje. Huwezi kuamini hawa watu wanakufaje. Na nitakuonyesha hapa kwenye maandiko sasa hivi leo kabla tujaondoka, nikuonyeshe li umaskini linachoweza kufanya. Walikufaje kufaje? Wamekufa wakiwa na hela, wameachia watoto, ni kitu kizuri sana. Watoto wameendeleza zile mali, lakini anakuambia, anasema mtumishi, huwezi kuamini, ilianza kuisha moja baada ya nyingine. Na hata kabla wazazi hawajafa, Huyu binti ndo aliyekuwa anasimamia. Kwa hakikupungua chochote. Wazazi walipokufa walimwacha mtu ambaye ndo alikuwa anasimamia. Kwa hakuna ile kwamba wameingia wakiwa hawajui chochote hiyo biashara. Yeye ndo alikuwa msimamizi. Wazazi walikuwa wanakaa nyumbani tu, yeye ndo alikuwa anasimamia hivyo vitu vyote. Anasema wakati mwingine hata wazazi walikuwa hawajui, yeye ana uwezo wa kuagiza mzigo wa mafuta na mabidhaa mengine waliokuwa nayo. Walikuwa na masupermarket na mamini market na maeneo tofauti tofauti. Yeye ndo alikuwa anasimamia yote na alikuwa yanasimama hivi. Anasema sikuwahi kufikiri kama siku moja tutakuja kuishi maisha haya tunayoishi leo. Anasema kilianza kuisha kimoja tena kwa spidi isiyo ya kawaida. Anasema hata vilivyoisha vingine sikuwa na wasiwasi, kwa sababu makao makuu yetu kwenye ile sheri kulikuwa na vitu vingi tulivyokuwa navyo pale. Kwa tulikuwa na hela nyingi, nikaona hata vikifa hivyo hiki kitatuendesha tu hivi hivi. Anasema hakutarajia nini kitu kilichotokea. Wezi waliingia, majambazi walienda pale, walipola kila kitu. Anasema kwanza walichukua pesa zaidi ya bilioni 6, zaidi ya 6 bilioni. Wakachukua mali sijui za bilioni ngapi, wamepaki maroli zaidi ya matatu, yani kama vya kwao, wamemfungia huko ndani, wanapakia mpaka wamemaliza kila kitu, wameondoka, kila kitu hamna. Wameamka asubuhi hawana kitu. Anasema tulifight, yani nilifight kuona tunasimama tena kwa upya, lakini ilishindikana. Anasema huwezi kuamini tulipoteza kila kitu. Na lile eneo palipokuwa makao makuu ambapo palikuwa ndo panaingiza pesa nyingi, tuna uwezo wa kutengeneza hadi bilioni 6 zinakuwa ndani, 6 bilioni. Gari ya benki lazima ije kuchukua hiyo pesa, imeongozana na escort ya polisi ndio inakuja kuchukua hizo pesa pale, kwa sababu hawawezi kuzipeleka wenyewe benki. Anasema huwezi kuamini mtumishi, lile eneo palipokuwa na matenki pale, saizi tumepanda mgomba wa ndizi, tunakula ndizi saizi. Kutoka kuwa mabilionea namna hiyo, leo wanakula ndizi. Nini kilichosababisha vitu vya namna? Ni rahisi kusema sisi tuliookoka tumepitiliza msalaba. Ni rahisi kusema walimtenda Mungu dhambi. Okay, wewe mtakatifu sasa umefika wapi? Sawa, huyu alimtenda Mungu dhambi kapoteza kila kitu. Mimi na wewe ambao ni watakatifu sasa tuna nini kwa mfano? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na unajua anakuja kukueleza, unamuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kukupa ufunuo baadaye sana nini kilichotokea. Unajua ananiambia hiyo hata sikuweza kujua namsaidiaje, kwa sababu okay, nini kwani kimetokea kwa mfano? Alafu basi sasa tukaomba katika jina la Yesu, virudi, virudi, virudi katika jina la Yesu, jina la Yesu. Hamna kitu, hakikurudi chochote. Alafu baadaye Roho Mtakatifu sasa unapoanza kumtafuta Roho Mtakatifu na kumuuliza maswali why, ndipo anapokueleza kwamba unaelewa kwa nini yule kitu kilitokea, ni kwa sababu ya hili dudu, ni kwa sababu hawajawahi kudeal na hili dudu. Hili dudu liliwabana kwenye kona, na walikuwa ni Wakristo, tena Wakristo wazuri, wanajenga na makanisa vizuri kabisa. Alituambia kitu cha namna hiyo, lakini lilipowabania, sikiliza, kudili na umaskini hauliondoi kwa sababu unatoa sadaka kanisani. Wengi hawajui. Kwa mfano, unapotoa fungu la kumi, fungu la kumi linakusaidia kitu gani? Tunasema kukufungulia madirisha. Unaelewa lile neno kutufungulia madirisha ya mbinguni? Na kwa nini asiseme kufungua milango? Kwa nini asemi fungu la kumi linatufungulia milango, badala yake anasema litatufungulia madirisha ya mbinguni? Kwa nini? Kwa sababu kazi ya fungu la kumi, unapotoa fungu la kumi halikupi hela mkononi. Ndio maana hata siku moja usije ukajidanganya kwamba nimetoa fungu la kumi 100,000, baba zidisha mara 100, zidisha mara 100, zije zenyewe. No, haziji kwa staili ya namna hiyo. Kukufungulia madirisha maana yake nini? Fungu la kumi linachofanya ni linaruhusu mbingu zikufungulie upate ideas, upate mawazo ya kutengeneza fedha zaidi. Ndio maana mtoaji yoyote wa fungu la kumi ni lazima awe anajua namna ya kufikiri. Hajui kufikiri, fungu la kumi haliwezi kumsaidia. Na ndio tuna Wakristo wengi watoaji wa fungu la kumi na wamekata tamaa kutoa fungu la kumi. Nataka nafsi yako, nia yako iinuke tena ndani yako kumtolea Mungu fungu la kumi. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu tangu umeanza kutoa fungu la kumi hujaona matokeo yoyote kwenye maisha yako. Ni kwa sababu tunafikiri ukitoa hela 1,000 utapata 10,000. Unapata zaidi ya hilo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wakati wote unapotoa fungu la kumi, kitu cha kwanza lazima uwe makini. Unaambia Mungu, hili ni fungu langu la kumi. Mungu, hili nataka nikutolee fungu langu la kumi, ni sehemu yako Bwana, na mimi nifungulie madirisha. Akili yako iruhusu, ruhusu Mungu aseme na wewe. Kipindi hicho lazima uwe makini. Fuatilia ndoto unazoota, fuatilia mawazo yanayoanza kuja ndani yako unapotoa fungu la kumi. Na ndio maana wengi hata tunapotoa fungu la kumi, kuna mawazo yanapokuja ndani yetu tunaanza kucheka. Nasema ila na mimi nina mawazo ya bunuasi. Sio ya bunuasi. Mungu anajaribu kukufungulia madirisha ya mbinguni uone anachotaka, namna ambavyo anataka kukutoa kwenye hilo eneo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Kuna mtu anaelewa ninachosema? Sasa unisikilize, unisikilize. Wayahudi, utajiri kwao, kwa Kiebrania utajiri unaitwa khayil. Na hili neno khayil ni sawasawa na limetamka pia kwenye pesa pia. Pesa pia kuna tafsiri mojawapo pia ya pesa inayosema hivyo hivyo khayil. Sasa kinyume cha utajiri, sisi kwetu kinyume cha utajiri ni nini? Ni umaskini, si ndio? Sasa Wayahudi kwao kinyume cha utajiri sio umaskini, wala kinyume cha umaskini sio utajiri. Waliosoma Hebrew wanajua kwamba Kiebrania ni tofauti na lugha nyingine yoyote. Ndio maana Kiebrania kina maneno mengi kuliko lugha yoyote unayoifahamu wewe iliyoko duniani. Na ndio maana hata walipokuwa wanatafsiri Biblia hii walipata tabu sana kupata maneno ya kutosha kutafsiri kama Biblia inavyosema. Kwa sababu lugha ya Kiebrania, lugha yao, herufi zao haziandikwi, herufi zao zinajengwa. Yaani herufi moja ina uwezo wa kumaanisha zaidi ya maneno 10. Herufi, sio maneno. Sio kwamba neno hili linaweza likawa na maana hii, lina maana hii neno. No, herufi. Yaani kwa mfano unaandika, labda umeandika neno kazi. Ile K inaweza ikawa na maana hata zaidi ya 10. K tu peke yake. Sasa angalia neno khayil, neno khayil ukiliangalia lilivyoandikwa mwishoni pale limeandikwa herufi alfa, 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 beta, alfa, beta. Kwa Kiebrania limechorwa hivi. Ukienda kuangalia utaona hicho kitu. Niangalie, niangalie. Limechorwa kama kawai. Lakini ile sio wai, ni moja iliyolala, alafu ina kamoja ambako kameshuka mpaka pale kwenye ile mstari uliolala, na kuna kamoja kengine kameendelea huku chini. Lile neno ni alfa beta. Alfa beta, sasa nimesema neno, kumbuka ni herufi, lakini ni neno. Alfa beta, alfa beta, alfa beta. Ndio huko sasa kwa Kiswahili au kwa Kiingereza tumepata alfabeti. Kwao alfa beta ina maana hii. Na kwa sababu Wayahudi lugha yao haisomwi kama sisi tunavyosoma kutoka huku kwenda huku. Wenyewe inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Kulia kwenda. Sisi tunaanza kushoto kwenda. Unajua kwa nini? These are systems. Mwambie mwenzako hii ni mifumo. Mifumo. Kwa nini tunaanzia sisi kushoto wakati wenzetu wanaanzia kulia? Wayahudi wenzetu, unisikilize, neno lolote la kwanza, neno herufi yoyote ya kwanza, herufi yoyote ya kwanza ni alfa, ikiwa na maana ya Mungu. Yaani hata kama anaandika mama alienda sokoni, sisi tunaenda sawa sawa? Sisi tunaenda sawa sawa? Herufi ya kwanza, yaani wao chochote cha kwanza kinasimama badala ya Mungu. Sasa ile alfa kule ndani kuna moja, kale kalikuwa kaa hivi kama moja, ambayo inaonyesha kwamba Mungu ni namba moja. Haleluya. Lakini iliyochorwa hivi na hivi hapa katikati inaashiria msalaba. Msalaba pia. Tunaenda sawa? Sasa kinyume cha hilo neno khayil, kinyume cha neno utajiri, sasa wenzetu huwa wana kawaida ya kugeuza maneno, hizo herufi kuzigeuza, iliyokuwa ya kwanza inakuwa ya mwisho. Tunaenda sawa sawa? Ikigeuzwa ile iliyokuwa ya kwanza ambayo alikuwa ni Mungu wa kwanza, kitu cha kwanza Mungu, ikigeuzwa maana yake umetengwa na Mungu tayari. Maana yake kutengwa na Mungu. Sasa sisi kwetu utajiri kinyume chake ni umaskini. Wenzetu kinyume cha utajiri sio umaskini. Sio umaskini. Kinyume cha utajiri, ukigeuza ile alfa beta ukaileta huku, inasomeka hivyo.
Evil au wickedness. Kwa hiyo kwa Wayahudi umaskini kwao wanautafsiri kama uovu. Wayahudi umaskini wanautafsiri kama uovu. Ndio maana anapokufa mtu akiwa maskini kwa Wayahudi ni aibu. Kwa Wayahudi ni aibu. Na ndio maana utaelewa kwa nini Biblia inasema Yesu alikufa kifo cha aibu. Wengi wanafikiri anaposema Yesu alikufa kifo cha aibu, wanafikiri ni kwa sababu alikufa akiwa uchi. No. No. Wanasema Yesu alikufa kifo cha aibu kwa sababu ya kwanza, Yesu alikufa akiwa maskini. Utaelewa sasa kwa nini Yesu alikufa akiwa maskini na kwa nini mimi na wewe hatuna sababu hata moja ya kuendelea kubaki kwenye umaskini. Na kwa sababu shetani anatubakisha kwenye umaskini kwa sababu ya kutokujua kwetu. Ndio maana unapoujua ukweli na tunapofanya hili tendo kwa imani, unaona kitu ambacho kinafanyika. Bahati nzuri tulikuwa mahali fulani tulipokuwa tunafanya hili tendo la kutoka kwenye umaskini, nikamshukuru sana Mungu na ninatamani hata mahali pengine tukawa tunaomba hivyo. Unajua Mungu akawafungua macho baadhi ya watu, wakawa wanaona kitu tunachokifanya, yani kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu alifanya makusudi kabisa ili wajue kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Waliona kitu ambacho kinafanyika. Mke wangu anakumbuka ile tumetoka, tukakuta mchungaji akafuata akasema, mtumishi, naomba, nina waumini wangu ambao nawapenda, wengine hawajaja kwa sababu kuna wengine wana matatizo, ninakuomba ili tukio turudie tena. Akasema kuna watu muhimu sana wanafanya sana kazi ya Mungu, lakini hawakuweko kwenye hilo tukio, naomba turudie tena. Naambia mchungaji, uwe na amani, Mungu akiruhusu tufanye hivyo tena, Roho Mtakatifu akiruhusu tutafanya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mke wangu anakumbuka kitu cha namna hiyo. Anakumbuka kwa sababu Mungu anavyoutazama umaskini anautazama kama uovu. Ndio maana shetani anaitwa mwovu. Unajua kwa nini shetani anaitwa mwovu? Sio mwenye dhambi. Shetani haitwi mwenye dhambi. Shetani anaitwa mwovu. Tunaenda sawa sawa. Unajua kwa nini anaitwa mwovu? Maanake kwa lugha nyingine ni sawa sawa na kumuita maskini. Moja kati ya kitu ambacho shetani asingependa, moja kati ya tusi baya ambalo unaweza kumtukana shetani sio kumwambia toka, ni kumwambia maskini wewe. Asingependa kusikia kitu cha namna hiyo. Ndio maana unaona kuna propaganda nyingi kweli kweli, eti shetani anaonekana yeye ndio anawafanya watu matajiri. Kila tajiri Freemasoni, Freemasoni, Freemasoni. Yaani shetani anataka aonekane kwamba na yeye yumo, lakini kati ya viumbe maskini kuliko kawaida, tena viko uchi, ni shetani. Wewe unataka akuchukie tu, wewe mwambiage tu wewe maskini mkubwa wewe. Ay, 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 ay. Asingependa ujue kitu cha namna hiyo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo Wayahudi walianza kuchukia umaskini kama uovu, wanautazama kama uovu, hawautazami kama kitu cha kujishusha, hawautazami kama kitu cha kumfanya mtu awe aokoke vizuri, kwa sababu sisi tunaamini ukiwa maskini ndo Mungu anakuhambo ili ukipigika sana umfuate Mungu. We bwana we. Watu wa ulimwengu wanajua wanapotengeneza kitu kinaitwa New World Order, walipotengeneza kitu kinaitwa New World. Hallelujah. Hallelujah. Moja kati ya vitu walivyokuwa na deal navyo wanapotengeneza kitu kinaitwa New World Order. Unanisikiliza? Kitu mojawapo walichokuwa na deal nacho ni hiki. Ni kupunguza idadi ya watu walioko duniani ili waufanye ulimwengu kuwa eneo bora la kuishi watu. Sasa wakaona hivi, eneo la duniani kwa nini sio bora la kuishi? Wakasema ni kwa sababu maskini ni wengi. Ili tulifanye dunia kuwa eneo zuri ambalo watu wataishi watalifurahia, ni lazima tupunguze maskini. Ndio maana hata kuna vitu ambavyo walikuwa wanajaribu kutuletea haya makorona. Angalia idea zao zilivyokuwa.
Ndio maana walitutabiria wakasema Afrika ndio mwisho wao, watakufa kama kuku. Yaani walishangaa sana. Kuna wengine hapa mliumwaga korona hata ujuaji kwamba uliwahi kuumwa korona. Nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi. Sasa hatutakiwi kumfurahia Mungu tu na kubaki kwenye hiyo hali na kuamini kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. No, umaskini ni uovu. Chukia umaskini kama uovu. Mara kwanza Roho Mtakatifu anatupa ufunuo. Ninazungumza na familia yangu, unajua watoto wangu na mke wangu wakaniambia, wakasema, baba, hivi kumbe miaka yote hii tunaishi na lidude hili liovu, kumbe tunaishi na uovu, alafu tunafikiri kwamba ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Yaani nauchukia umaskini kiasi kwamba hata ukikaa nao huyu mdogo anakuambia I will not be poor, I will not be poor, I will not be poor. Nini? Ameanza kuchukia. Lazima na sisi tuanze kuwatengenezea watoto wetu hivyo. Wayahudi wameweza kwa sababu gani? Wameanza kuwafundisha watoto wao tangu wakiwa watoto wadogo. Kitu cha kwanza wamewafundisha, wamewaambia hivi, mwanangu, usijitenge na uso wa Mungu. Na kujitenga na uso wa Mungu ni kuwa maskini. Najua injili ya namna hii waliokoka wamepitiliza msalaba hawawezi kuikubali. Hata kama yani maana mimi nikiwa maskini ndio nimejitenga na Mungu. Hapana, Mungu yuko na wewe na mbinguni utaenda tena first class. Ila cha moto utakiona hapa duniani. Na kuna wengine watakosa kwenda mbinguni kwa sababu tu walikuwa maskini. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawakufanya yaliyokuwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu huwezi kuyafanya kwa sababu tu you are not well financially. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Mungu, mimi natamani mimi na wewe tukubaliane tu. Tusiondoke duniani hatujaenjoy maisha, matunda ya duniani. Tusiondoke duniani hatujaenjoy na kumtumikia Mungu. Hakuna kitu kinaleta kuenjoy kama ukiwa na hela. Amna, yani hela ni kitu kibaya sana. Ukimsikia mtu anasema hivyo ujue hajawahi kuwa nazo. Haleluya. Haleluya. Pesa ni kitu kinaleta raha. Ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano. Sikiliza, ukiwa na hela alafu ukalijua kusudi alilokuitia Mungu, utaiona hiyo raha yake. Yaani ukajua kusudi alilokuitia Mungu, alafu una hela, utaona raha ya kuwa na hela. Siku moja nilikuwa na mtoto wangu, tulikuwa tunamsubiri mke wangu ameenda saluni. Nimalize muda wangu na nusu tayari. Tulikuwa tumeenda, nilikuwa namsubiri mama hapa. Nilikuwa na huyu, yeye alikuwa na. Baadaye akapita mama mmoja, mzee mzee hivi. Akasema, baba, naomba hela ya kula hata 200. Sasa huyu mtoto wangu yeye ana kitu kimoja, ni mtu ambaye ana huruma. Yaani anaweza akamuona mtu ana tabu hadi analia machozi. Na huwa ananisumbuaga sana. Mnaweza mkaa mko kwenye gari akaona mtu yuko, baba simama simama, tumsaidie huyu, tumpe chochote. Naambia hapana hapana. Baba tumsaidie. Machozi kabisa yanatoka. Sasa nikamwambia, mwanangu, hakikisha unatafuta hela zako, usinipangie mimi. Sasa by the way nilikuwa na mpango wa kumsaidia, nikaangalia nikagundua kwamba hela ndogo ndogo sina. Kulikuwa kama na 10,000 10,000 kama 2 3 pale. Nikaangalia nikasema sina. Akaniambia, we daddy mpe. Nikamwambia lakini hela hamna. Akasema si hizo. Nikamwambia ndogo ndogo hamna. Akaniambia kwani yeye anataka ndogo ndogo, si umpe hiyo hata moja tu. Mpe tu daddy, msaidie tu. Okay, by the way nikamwambia haya mama sawa. Nikachukua 10,000, sio kwa sababu eti moyo wangu ulifurahi sana. Nakwambia ule ukweli, sawa eh? Mungu anatujua na Mungu anatuona. Sio kwamba moyo wangu ulifurahi sana, lakini nilifanya kwa ajili yake kwa sababu niliona hata machozi kama vile namtoka toka. Nikasema okay, ngoja nimpe raha yake. Nikampa yule mama. Yule mama ile hela akaipokea, alafu akasema asante baba, alafu akawa anaenda. Unajua sikujisikia vizuri sana. Unajua kwa nini? Otea, kwa nini sikujisikia vizuri sana? Yaani alichukua tu hivi, asante, afu akakimbia. Unajua kwa nini sikujisikia vizuri? Kuna mmoja amepatia huko kwa sababu hakushukuru vizuri. Ndio maana hata siku moja mtu asije akakudanganya. Anakupa kitu unamwambia asante, anakuambia hamna haja ya kushukuru. Ni muongo. Wewe shukurugi tu, ukiweza kupiga magoti fanyeje? Piga magoti, mimi nakushauri. Kwa sababu hiyo ni nature ya Mungu. Mungu anapenda kushukuriwa. Na sisi ndio hivyo hivyo, wala sio kitu kibaya. Haleluya. Sasa akaenda, kwa sababu mimi nikasema nimempa hela kubwa alafu hata hajashukuru vizuri. Okay, akaenda. Unajua baada ya dakika mbili yule mama akarudi. Akapiga kelele, we baba, umenipa yote hii? Yaani hakuna mtu amewahi kunifanyia kitu kama hivi maishani mwangu mote.
Haijawahi kutokea. Akapiga magoti pale. Mimi niko kwenye gari nimekaa, akapiga magoti pale. Nikasema mama inuka, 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 inuka na kuomba. Akasema hapana mwanangu, Mungu akubariki, Mungu akutangulie hivi na hivi. Sasa kulikuwa na wamama fulani wanauza mboga, kilikuwa kama kilinge vile. Wakasogea wakawa wanaangalia. Unajua baadaye nilivyomuinua yule mama ameona, wale watu wakaanza kusema, baba ubarikiwe. Watu wenye roho nzuri kama wewe ni wachache ndani yangu. Nasema ya, ni wachache sana. Then ile shukurani aliyoonyesha yule mama, nakwambia ule ukweli, yani nilijisikia raha. Nilijisikia raha fulani huku ndani sio ya kawaida. Mpaka nikamuuliza Mungu, nikasema Mungu, nina matatizo. Kwa nini mara yangu ya kwanza kusaidia? Mungu akaniambia kitu. Unapofanya kitu ambacho ni wito wako kwa ukamilifu, kitu cha kwanza utakachokutana nacho ni furaha ndani yako. Haleluya. Kuna tajiri mmoja Nigeria, very rich person. Alikuwa anaandika anasema sioni raha ya hela, sioni raha ya pesa. Mtu ambaye haoni raha ya pesa ni binafsi huyo mtu, mbinafsi, na hajui kusudi la yeye kupewa pesa. Ukijua kusudi la Mungu kukupa pesa, itakupa raha isiyo ya kawaida. Anasema kuna ndugu mmoja akamwendea akamfuata akasema, bana, kuna kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, viwete wamekusanywa sehemu moja, saidia kama sijui matairi, sijui magari ya matairi, wengine miguu, sijui nini, tunaomba usaidie. Yule jamaa akasema haina shida, kwani ni shilingi ngapi? Akamtajia kama milioni 200, ni hela ndogo sana kwake. Akatoa vile vifaa. Sasa wakamuomba, ukisoma hiyo habari ipo, wakamuomba wakamwambia tunaomba ukatwende tu ukaone kile kitu ulichokifanya. Alipofika kwenye lile eneo, wale watoto wakaambiwa, wakasema aliyesababisha haya mambo aliyewapa ni huyu hapa. Anasema kuna katoto fulani kadogo hivi, kadogo kama huyu, kakaenda kakamkumbatia miguuni. Sasa achia, achia. Kakamkumbatia, kakalia, kakasema Mungu akubariki, umesababisha ndoto yangu mimi irudi iwe hai. Anasema baba, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mkimbia riadha, lakini kabla ndoto yangu haijatimia mguu ulifanyeje? Ulikatika, nilipata ajali. Lakini kwa ulichotoa umenirudishia ndoto yangu, nitakimbia riadha tena. Anasema alipomuona yule mtoto, hapo ndipo alipoona sasa umuhimu wa fedha. Aliona raha ya kuwa na fedha. Anasema raha aliyoisikia ndani yake hajawahi kuipata hata siku moja. Ukiona mtu hana raha na hela yake ni mchoyo. Naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Wayahudi wameshinda hicho kitu kwa sababu wanachukua umaskini as wickedness. Wanauchukua umaskini kama uharibifu. Wanauchukua umaskini kama uovu. Na ndiyo maana sasa Mungu anapowatoa Wayahudi utumwani, angalia anachowaambia. Fungua na mimi, sorry kwanza. Fungua na mimi ukiwa umesimama hivyo hivyo. Hivyo hivyo ukiwa umesimama. Tutasoma ukiwa umesimama. Kumbukumbu la Torati 15. Kumbukumbu la Torati 15. Kumbukumbu la Torati 15 kuanzia ule mstari wa 4. Angalia Mungu anachosema. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Anasema hivi: lakini hawatakuwako maskini kwenu. Narudia tena. Lakini hawatakuwako maskini kwenu. Hasemi hawatakuwako watakaokuwa wanatenda dhambi, lakini hawatakuweko maskini kwenu. Anasema kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa. Sikiliza hilo neno, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
Wayahudi pia wanajua umaskini ni chanzo cha utumwa, ni utumwa. Wale wanaosoma maandiko wanajua. Unakumbuka ile habari ya Esau na Yakobo? Yakobo alipobarikiwa utajiri, kwa sababu alichobarikiwa Yakobo ni utajiri, wala sio kitu kingine, ni possession, mali. Ile baraka ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa inampa mali. Mimi na wewe pia tunayo hiyo baraka ya mzaliwa wa kwanza, tunayo kupitia kifo cha Yesu. Sasa kwa nini haikamiliki? Kuna kaeneo kadogo tu ambako shetani ametudanganya, ambako sasa tunaenda kukavumbua na kukafanyia kazi. Alipopewa ile baraka, angalia baba yake anachomwambia. Lakini pia angalia kitu ambacho Mungu anaweka haya maneno, anamwambia hivi, sikiliza, wewe na ndugu zako mtakuwa watumwa wa huyu mdogo wenu. Alafu angalia anachomwambia, anamwambia hivi, utakapoweza kulivunja kongwa la ndugu yako. Sijui unaelewa hicho kitu anachomwambia. Utakapofanikiwa kulivunja kongwa la ndugu yako, hapo utakuwa huru hata kutawala tena. Hilo kongwa la Yakobo kwa Esau lilikuwa ni kitu gani? Na ukumbuke tunachodili nacho hapa, tunasema namna ya kutoroka kutoka kwenye kongwa la umaskini. Kwa sababu umaskini unafanya kazi kama kongwa. Kwa haliondoki tu kusema kwa jina Yesu, umaskini toka, umaskini toka. Lazima ujue namna ya kudili na makongwa. Kudili na kongwa ni tofauti na kudili na pepo. Kwa sababu sio kila pepo ni kongwa. Sio kila mchawi ni kongwa. Sio kila tatizo linalotokea ni kongwa, lakini hili ni kongwa. Sasa kaangalia kwa Wayahudi, kongwa maana yake nini? Tafsiri mojawapo inasema ni kitu ambacho kinataka kuleta, sijui tusemeje, kumsquare mtu, yani kumfanya akiwa anataka kwenda mbele, ili kongwa limrudishe kwenye level ile kongwa lilipo. Tunaenda sawa sawa? Sasa ili kongwa litaondoka, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ili kongwa litaondoka na utaona, wewe mwenyewe utaona, wewe mwenyewe utashuhudia, kwa sababu neno hili halijatoka kwa mtu, neno hili limetoka kwa Mungu mwenyewe. Naomba ukamate sadaka yako, naomba ukamate sadaka yako. Lakini tukiweza, Mungu akitujalia, tuwahi mapema. Haleluya. Lakini hata ukichelewa usiache kuja. Hata ikatokea ukachelewa usiache kuja. Nimeona kuna watu wamekuja hapa too late, nimekupongeza. Inawezekana ulikuwa mahali fulani lakini ukasema nitaenda hivyo hivyo. Hata dakika mbili ukija ukawepo ukasikiliza sio vibaya. Lakini tukiweza, ninaomba tuwahi. Hebu basi angalia kulia na kushoto kwako. Umeona hivyo viti vilivyo wazi? Hiyo ni nafasi ya mtu. Hapo kwenye uwazi kuna mtu anaweza akakaa, si ndio mtu wa Mungu? Tuna uwezo wa kusaidiana kwa sababu hii ni semina yetu na hiki ni kitu muhimu. Kanisa likipona, mkoa umepona, taifa limepona. Na tuna shuhuda ya makanisa ambayo Mungu aliingia na kufungua kanisa zima. Sasa okay, hawakosekani maskini, wapo tu, hawawezi kukosekana kwa sababu mbalimbali ambazo nitaendelea kukupa ambazo wewe hutafanya hayo makosa. Haleluya. Lakini tumeona Mungu akichange maisha ya watu. Inawezekana kabisa hata tunaotoka kwenye makanisa mengine, ni kuombe kwa Bwana. Tusaidiane, tuifanye hii injili wote pamoja. Unisaidie ualike hata watu wawili au watatu, si ndio mtu wa Mungu? Nisaidie hilo na Mungu atakubariki. Wangapi wanaweza wakafanya kitu kama hicho? Haleluya. We mwambie tu twende tukatoroke, twende tuka, hata kama hataelewa we mwambie twende tuka kamata sadaka yako. Unapotoa sadaka yako, toa kwa sababu umeelewa neno. Toa kwa sababu umeelewa neno na kwa sababu unataka liwe na matokeo. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni Mungu mfalme. Asante, leo ni siku yetu ya pili. Na kushukuru kwa ajili ya watumishi wako wanyenyekevu hawa wa kike kwa wa kiume. E Bwana, nimeona darasa lenye utulivu usio wa kawaida. Nimeona watu wako Mungu wakisikiliza na kupokea. Bwana Yesu, Amestahili thawabu katika hili, amestahili thawabu katika hili, amestahili thawabu katika hili. Mtumishi wako ninamwombea neema hii, e Mungu, isipunguke kwake. Anapoambatanisha na hii sadaka ni kwa sababu Mungu amesikia na ameelewa na anataka hili jambo liwe sehemu yake, lakini pia hataki hili dude liwe sehemu yake. Asante kwa sababu utaleta ufunuo wote kwa ukamilifu, kwa kuwa watoto wako wamefungua, e Mungu, mioyo yao, na kwa kufungua mioyo hii maana yake wako tayari kupokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie watumishi wako, tusaidie watoto wako, tunaiombea na hii madhabahu itumie tena kwa utukufu wa jina lako. Mtumishi wako anatoa fedha, e Mungu, fedha isiwe tatizo kwake, fedha isiwe tatizo kwake, katika jina la Yesu Kristo. Na tutakapodili na hili dude linaitwa kongwa, moja ya ishara atakayoiona ni fedha kwake.